Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili.
Kwa upande wa mwajiri, kanuni F43 ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma toleo mwaka 2009 inaelekeza kwamba ni wajibu wa mwajiri kuhakikisha kwamba nyaraka, taarifa zinazomhusu mtumishi wa umma zinatunzwa vizuri, kuhuishwa na kuhakikiwa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba mtumishi anastaafu mara tu anafikia umri wake wa kustaafu. Kifungu F43(2) ya kanuni ya kudumu ya utumishi wa umma toleo la mwaka 2009 inamtaka mtumishi wa umma anayetarajia kustaafu kumwarifu mwajiri wake kwa maandishi kuhusu nia yake ya kustaafu angalau miezi 6 kabla ya tarehe yake ya kustaafu. Nakala ya taarifa hii inapaswa kumfikia katibu mkuu wa wizara yake iwapo ameajiriwa na taasisi ya wizara. Okay, akishaandika ile nakala ya barua iende kwa katibu mkuu wa wizara yake, iende nakala hiyo kwa katibu mkuu utumishi wizarani kwangu, pamoja na mfuko wa pension. Kwa hiyo kama ni mwanachama wa LLPF akishaandika barua kwa mwajiri wake apeleke nakala kwa katibu mkuu wake, apeleke nakala katibu mkuu utumishi, apeleke nakala kwenye mfuko wake LLPF au PPF. Huko mbele tutakuwa na mifuko miwili tu. Sasa mdau wa tatu ni mfuko ya pension. Kifungu 6A 1 cha sheria ya mafao ya kustaafu kwa watumishi wa umma ya mwaka 99 marekebisho mwaka 2015 kinamtaka mwajiri kuarifu mfuko husika kuhusu tarehe ya kustaafu utumishi wake ndani ya miezi 6 kabla ya tarehe ya kustaafu. Wakati kifungu kidogo cha pili cha sheria hii kinautaka mfuko kuwa umeshaandaa malipo ya mafao ya mstaafu mtarajiwa ndani ya muda wa siku 60 baada ya kupokea taarifa ya mtumishi kustaafu. Kwa hiyo unaona alishatoa taarifa huko nyuma kwenye mfuko. Kwa hiyo mfuko nao wakishapata ni jukumu lao kuanza mara moja maandalizi ili yule mtu atakapomaliza apate mafao yake bila kuchelewa. Sasa wanahabari, nimeeleza taratibu zote zilizoelezwa hapo juu na miongozo zinalenga kuhakikisha kwamba stahili za mtumishi anayetarajiwa kustaafu zinaandaliwa kwa wakati ili muda wake wa kustaafu utakapofika aweze kulipwa pasipo kuchelewa. Lakini pamoja na miongozo hiyo, imekuwepo tabia baadhi ya wadau wa mchakato huu kutotekeleza wajibu wao kwa wakati na matokeo yake kusababisha usumbufu wa watumishi wastaafu kutolipwa mafao yao kwa wakati. Jambo hili si jema, ni lazima likomeshwe. Wastaafu wengine kwa kutojua wajibu wake anakaa kimya, akisha andikiwa barua kwamba unastaafu tarehe fulani, anapewa likizo ya kustaafu, yeye anakaa kimya, anajua kwamba ofisi itawasiliana na hazina na wote mpaka ifike tarehe, yeye analetewa tu hundi. Hajui kwamba na yeye naye ili shughuli zile ziweze kuendelea lazima yeye ana jukumu lake la kufanya. Sasa katika jitihada hizo za kuondoa kero, nyote mtakumbuka kwamba hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha idhinisha mabadiliko ya sheria ya hifadhi ya jamii ambayo inaunganisha mifuko hii ya hifadhi ya jamii ili hatimaye tuwe na mifuko miwili ambayo itakuwa rahisi kuisimamia, yaani mmoja kwa ajili ya watumishi wa umma PSSSF na mwingine kwa ajili ya sekta binafsi NSSF. Aidha, katika kuhakikisha utekelezaji wake unaanza mapema katika mwaka wa fedha 2018/19, tayari Mheshimiwa Rais amekwisha mteua mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko mpya wa pensheni kwa watumishi wa umma kuanzia mwezi uliopita. Jitihada zote hizi zitakuwa bure endapo wale wadau muhimu watatu niliowataja hapo awali hawatatimiza wajibu wao kikamilifu na kwa wakati. Na kwa kuwa serikali imedhamiria kuona mabadiliko katika eneo hili, hatutakuwa tayari kumvumilia yeyote atakayezembea kwa namna yoyote ile katika kuwahudumia wastaafu wetu. Siku ya leo, waandishi, nimewaita hapa ili kuiweka bayana nia hii ya serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwaondolea usumbufu na kuwacheleweshea stahili za pensheni wastaafu na kutoa maelezo yafuatayo kwa watendaji katika wizara, idara na mamlaka mbalimbali za ajira. Kwanza, Kila mwajiri ahakikishe kwamba taarifa ya watumishi zinakusanywa, zinahakikiwa na kuishwa mara kwa mara na kwa wakati. Wakuu wa idara ya usimamizi wa rasilimali watu wahakikishe wanakuwa na tange zilizo hai wakati wote, inaitwa updated seniority list. Pili, kila mwajiri ahakikishe anaweka utaratibu mahususi wa kushughulikia masuala ya watumishi wanaokaribia kustaafu kwa mujibu wa matakwa ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayotolewa na serikali ndani ya ofisi yake. Mwajiri lazima ajue, afisa utumishi lazima ajue kwamba mwaka huu fulani anastaafu tarehe fulani, fulani anastaafu tarehe fulani, ili aanze kumshughulikia kuweka sahihi kumbukumbu zake. Tatu, kuanzia leo ni marufuku kwa afisa au mwajiri kumtaka mstaafu kufuatilia mafao yake kwenye mfuko au wizarani. Kama kuna nyaraka za kupeleka wizarani au katika mifuko, ni jukumu la maafisa utumishi, sio wastaafu wenyewe. Afisa utumishi ambaye hatowajibika kuhakikisha kwamba nyaraka za mstaafu wake zimekamilika atawajibishwa. Nataka kurudia hapa. Yule anayejua kwamba mwajiri wangu anastaafu ana wajibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba dokumenti zake zimekamilika. Mimi naamini nyinyi waandishi wa habari mmekutana na watu wengi sana. Mtu yuko Bukoba amestaafu, nini nimekuja kufuatilia mafao. Mimi nasema hii si sahihi. Huyu mtu hafanyi kazi, hana mshahara, amestaafu. Fikiria kutoka Bukoba, maana nataja Bukoba kwa sababu ni mbali. Fikiria mtu kutoka Bukoba aje Dar es Salaam hazina, anafuatilia mafao. Nauli shilingi ngapi kwenda na kurudi? Malazi guest shilingi ngapi? Ndio maana nasema tunataka kuharakisha kuhakikisha kwamba wastaafu hawa tunawatendea haki.
Muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.